Masaa machache yaliyopita nilikuletea taarifa kuhusiana na wasanii watatu ambao walikuwa chini ya lebo ya Konde Gang, ambao taarifa zilikuwa zinasema kwamba wametangaza rasmi kujiondoa kwenye lebo hiyo, lakini wasanii wawili ambao ni Cheed pamoja na Killy ilisemekana kwamba wamezuiliwa kuondoka mpaka walipe fedha ya kuvunja mikataba yao. Umeona eh? Ikaja upande wa pili pia ikasemekana kwamba Country Wizzy ambaye tunamfahamu ni kwamba amesamehewa yeye ile fedha ambayo alitakiwa ilipe ili avunje huo mkataba. Umeona bwana? Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwamba ni kweli Country Boy pamoja na Killy na Cheed wanatangaza rasmi kuondoka Konde Gang kwenye lebo ambayo inamilikiwa na Harmonize. Maswali yakawa ni mengi sana, lakini hatukupata majibu ya kutosha. Umeona bwana? Sasa lisali moja lililopita wametoa taarifa kama Konde Gang na wamesema mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy umemalizika hii leo tarehe 8 Januari 2022. So kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila lenye heri Country Wizzy kwenye karia yake ya muziki pamoja na maisha yake kwa ujumla. All the best Wizzy, alafu wakawa wameweka hashtag kwamba Konde Gang for you. Umeona bwana? Alafu akaweka picha ambayo inamuonyesha Country Wizzy, alafu ikapigwa logo kubwa kabisa ya Konde Music, alafu kwa chini wakawa wameandika thank you Country Wizzy. Inathibitika sasa na inakuwa rasmi sasa kwa Country Wizzy kwamba amejiondoa rasmi kwenye lebo ya Konde Gang na hatokuwa memba tena wa Konde Gang. Kwa mpaka sasa hivi ni kwamba yuko huru, kitu ambacho pia kimetupa maswali mengi sana, lakini kitu kikubwa kimekuja kuonekana pia upande wa pili ambapo official Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika thanks Country Boy, wangekuua na njaa hao vilandage, alafu kaweka emoji kama anacheka sana hivi. Kwa chini akawa ameweka emoji anacheka, alafu akaandika now welcome Next Level Music, alafu akaweka hashtag WCB. Umeona bwana, tunafahamu kwamba Next Level Music ni lebo ambayo inamilikiwa na Rayvanny, msanii ambaye yuko chini ya management ya Diamond Platnumz, tunamaanisha Wasafi. So hatujafahamu kiundani zaidi kwamba kilichosababisha Country Boy kuondoka Konde Gang ni kwamba ana deal ambalo anatakiwa saini mkataba kuingia Next Level Music kwenye lebo ya Rayvanny kutoka Wasafi. Sasa kama kuna chochote kingine ambacho pengine tutahitaji kukufahamisha, tutakufahamisha hapa hapa kupitia Mwanza Digital. So cha msingi ni wewe kubaki na sisi, alafu tutakuletea each and everything ambacho kinaendelea kuhusiana na mkataba ambao pengine unaweza ukasainiwa na Country Boy kujiunga na Next Level Music, akawa ni msanii wa pili mara baada ya Mac Voice kuingia na kutoa EP yake. Umeona bwana? Yes, hii ni Mwanza Digital, na kama leo ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza hilo neno, halafu kuna alama ya kengele pia itatokea, ibonyeze hapo, utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wa Mwanza Digital, na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa kwenye simu yako mara tu baada ya sisi kukuwekea habari mpya. Stick na sisi, lakini mimi nakukaribisha sana kwenye uwanja wa comment. Tuambie kama Country Boy kutoka kwenye lebo ya Harmonize akaenda kwenye lebo ya Rayvanny, unafikiri lebo ya Rayvanny inawezekana nguvu ya kumfanya afika na kukutaka, ama utofauti kati ya Next Level Music pamoja na Konde Gang ni ipi? Kwenye uwanja wa comment, na subiri comment yako.